Mtazamo wa Ally Kamwe juu ya walichokifanya Yanga leo baada ya kufanya jambo kubwa sana katika mabadiliko ya kuitengeneza ile Yanga TV na kuingia mkataba na Azam. Pengine labda mtazamo wako wewe Ally Kamwe, na kiujumla kabisa ukizingatia vilabu vingine hawajafanya, Yanga ndo jambo lao, ndo wao ndo mara ya kwanza kufanya.
Nilikuwa namwambia mtu pale kwamba mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Mbete Msola anaweza asikumbuke kwenye historia kwa idadi ya mataji ambayo ameyatoa wakati anaiongoza klabu ya Yanga, lakini kwa mtazamo wa maendeleo ameacha legacy kubwa sana. Historia itamkumbuka na pengine jina lake litaandikwa kwa wino usiofutika. Hiki ambacho Yanga amekifanya leo na Azam TV, hakuna namna Azam TV wangekifanya kama sio Yanga kuwa na uongozi imara, kuwa na uongozi ambao una ubunifu ndani yake, kuweza kuona hiyo fursa na kufanya nao. Unajua hii ni win-win business. Azam ni kituo cha television, Yanga ni klabu ya mpira wa miguu. Azam wanaweza kutazama fursa kwenye klabu ya Yanga, lakini vipi Yanga wao wakaona kama kuna fursa ya kufanya kazi na Azam TV? Kwa hiyo hiyo ni win business ambayo unawasifu sana viongozi wa Yanga kwa kuchungulia hiyo fursa, lakini pia kuja kuset namba ambazo zinakwenda kueleza kwa kishindo thamani ya klabu yao. Brother, bilioni 34.8 kwa kipindi cha miaka 10, kwa kipindi tu cha Yanga TV, yani nazungumzia channel ya Yanga TV, that's a lot of money. Kwa hiyo ni ishara kwamba Yanga walifanya tathmini yao vizuri kwenye kuiendea hii deal na wakaja na namba nzuri ambazo zitawasaidia kwenye uendeshaji wa klabu yao. Saizi nenda kaangalie ripoti ya mapato ya klabu ya Yanga kwa mwaka 2020. Kaangalie ni chanzo gani cha mapato ambacho kilikuwa kinawapa Yanga kwa mwezi shilingi milioni 200. Hakuna. Nitakwambia kwa msimu uliopita fedha ambayo Yanga wameingiza kupitia gate collection haikuwa imefika hata bilioni 1 kwa mwaka. Lakini hapa Yanga wameingiza 2.4 bilioni kwa mwaka kupitia tu kuuza haki zao za matangazo. Kwa hiyo ni biashara ambayo ndani yake ina akili kubwa, ina ubunifu mkubwa, na viongozi wa Yanga wametoa mwanga kwa vilabu vingine, na Azam TV pia wametoa mwanga kwa media nyingine. Sio Azam TV tu na Yanga au Azam TV na klabu nyingine. Inawezekana pia mtu ukawa unamiliki TV yako, ukaona fursa ya kufanya kazi na Simba, ukaona fursa ya kufanya kazi na Mwadui, Geita, wherever, kwa sababu biashara hii ipo wazi, sio biashara inayobana. Nenda kapitia hiyo fursa, then katengeneze namba ambazo zitasaidia mpira wetu kupanda thamani yake. Tumekuwa tukilia mchezo wa mpira unahitaji fedha ili maendeleo yaje, na hivi ndivyo ambavyo Azam TV anafanya, na hivi ndivyo ambavyo Yanga wanatazama fursa kuwavuta wawekezaji waweke fedha, and then biashara iwe na kupata kwako na kupata na kwao.
Mimi nikushukuru sana Kamwe.
Shukrani sana kaka.